Ilikuwa ni privilege kwangu kufanya kazi na nyinyi kubwa. Kuna watu niliwahi kuambia hapa, Mheshimiwa Waziri, kwamba mimi katika maisha sijawahi kukaa kwenye darasa la history wala biology wala geography. Na huku hii wizara hii ndio ya biology, ya mimea, sijui ya manini. Kwa hivyo huku nilikuwa kama nimepotezwa hivi jangwani, lakini nikasema kazi nimepewa umo umo. Leo kwa maarifa niliyoyavuna kutoka kwa hii timu hii, Mheshimiwa Waziri, uongo, yani wakiitwa watu wenye kadigrii ka kilimo, na mimi naweza nikajisogeza pembeni, naweza nikasogea pembeni nikasema nitachangia changia, sio kwa details kama nyinyi, lakini nitachangia changia. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi mengi sana, na nawashukuru nyinyi kwa sababu sikuja nayo huko nilikokuwa, nimeyakuta hapa hapa kilimo, na sasa ninayajua, na mengine nina intend kwenda kuyaishi. Hayo niliyojifunza kutoka kwenu, natarajia nitakuwa tu mkulima, kwa sababu nikitaka kulima vizuri mpunga ninamjua wa kumtafuta miongoni mwenu. So nisaidie hapa. Nataka kulima alizeti vizuri, sijui mkorosho, namjua wa kumpata nani Kapinga hapa, na njoo niambie hapa inakuwaje. Kwa hivyo nimevuna mambo mengi sana, na of course yote haya yasingekuwa kama sio mapenzi yake Mheshimiwa Rais mwaka 2016 alipoamua kunitoa miongoni mwa wabunge wengi kunileta katika wizara hii, na kwa hilo na yeye pia nazidi kumshukuru sana. Ameniexpose sana. Nimekutana na watu wengi duniani huku ambao otherwise hata ndoto ya kukutana nao ilikuwa haipo. Yani, I mean, wewe tu mshamba mmoja kutoka Kome huko Sengerema, ungekutana wapi na mtu kama Bill Gates? Unajua kuna watu wanaota duniani hivi, naweza hata nikamuona. Sasa sembuse kukutana naye mpaka kutengeneza na relationship. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika historia ya maisha yangu kuna hiyo chapter bold kabisa, na watu waliofanikisha kuiweka vizuri ni nyinyi ndugu zangu. Nilisema huko ndani wakati tunakabidhiana na Mheshimiwa Waziri kwa wakurugenzi hao waliokuwapo kwamba wako miongoni mwenu wanaofurahi sana kwamba nimeng'oka hapa. Wapo. Wapo. Nyie vipi? Mimi mbona nawajua hata kwa majina. Wapo wanaofurahi, lakini nataka niwaambie jambo moja. Mimi tunafanya siasa sisi. Sisi, yani hawa sisi wanne hawa tunafanya siasa. Maisha yetu ni kunyoshewa mikono na kushusha. Na kule hatunyoshewi na wote, mnajua Huko kwenye siasa sio wote wanatunyoshea mikono. Na unashangaa wakati mwingine unakuta ndani ya nyumba kabisa, yani ndani ya nyumba, yani hapo kwenu hapo ndio yuko jamaa ameweka miguu chini kama mamba, hataki upate. Kwa hivyo nikawaambia wakurugenzi kwamba hili jambo kwangu mimi ni jambo la heri, linanikumbusha kwamba ni binadamu na si mkamilifu. Yaani wasipokuwapo wa kukununia, wasipokuwapo wa kukukosoa, unaweza ukafika mahali ukadhani wewe ndio kila kitu, yaani wewe uko sahihi kwenye kila jambo, kwenye kila nini. No, no, no. Lazima watokee wa kusema hamna kitu, huyu naye anatubabaisha tu hapa, huyu naye hamna, amezidi. Basi hao ndio wanakuremind kwamba kumbe na wewe ni binadamu, kuna mahala unakosea, unamkwaza huyu na. Lakini nirudie tu kusema kwamba Hao wa namna hiyo nawashukuru sana kwamba at least mnaonyesha kwamba mimi ni binadamu, ninakula, ninahudhuria kule ofisi ndogo kama nyinyi. Lakini la pili, wako wale ambao wanasema da, sijui bana, sijui nini. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Hasunga, wakati Mwigulu anaondoka hapa, feelings zilikuwa hizi hizi. Wako waliosema afadhali naye kaondoka. Wengine walikuwa wanaumia kweli kwamba kwa nini Mwigulu kaondoka. Basi ndivyo hivyo. Na wewe mzee, siku unaondoka hapa, Bana, ujue watakuwamo tu humu wanaosema hey, tena anachelewa nini, kwanza anarudi rudi tena hapa kutafuta nini? Lakini ndio utaratibu tu wenyewe kwamba tunaingia tunatoka. Wenzetu hawa, Mheshimiwa Mawaziri, wenzetu hawa wao wanajiita Agip. Agip. Kulikuwa na kampuni za mafuta zinaitwa Agip, eh? Sasa kirefu cha Agip in this context ni any government in power, si tupo. Any government in power, si tupo. Si unajua wako hapa watu wamekata decades tatu hapa. Mwinyi au sijui watu wa Kambarage wachache. Mpo eh? Wa Kambarage wapo. Unasikia bana? Wa Mzee Mwinyi wapo. That's another government. Wa Mzee Mkapa wapo tena wengi. Wa Kikwete utitiri. Hata wa John Pombe naye atawaacha. Kwa hivyo wao any government in power no problem, si tupo. Kwa hivyo niseme tu jamani, amekuja Mheshimiwa Hasunga na timu yake, ameongezewa hawa vijana. Wapeni ushirikiano, wapeni ushirikiano, wasomeni. Unajua tatizo la utumishi ni kujua kiongozi anataka nini. Yaani ukitengua tu hilo swali hilo kwamba kiongozi huyu anataka nini, basi maisha yako raha tu. Unakula maisha kama alivyosema mwenyewe. Lakini sasa ukianza kwenda kwenye collision course na kiongozi, oyo yo yo yo, hapo sasa, hapo shida. Hapo shida. Lakini jitahidini, wengi mmejitahidi, ndio maana leo mpo hapa. Na nataka niwaambie, wakati mwingine unaweza ukawa compelled kudhani kwamba ulikosea sana mahali fulani. Hapana, sisi Mheshimiwa Hasunga, fanya tu maamuzi. Kama dhamira yako ni njema, fanya tu. Fanya kabisa, fanya tu. Dhamira njema ndio kuongoza. Na katika hili jambo la kuhudumia umma lazima wako wanaoumia. Kwa hivyo usisite kusonga mbele na maamuzi ambayo yamelenga jambo kubwa la watu wengi zaidi kwa sababu ya individuals. La mwisho jamani, karibuni bungeni. Mimi bado niko bungeni mwaka mmoja miwili hivi. Nimeombwa tu na Omari na Innocent kwamba nisiulize kabisa maswali ya kilimo. Na mimi nataka niwaahidi sitapanua mdomo wangu kuhusu mambo ya kilimo. Ili agizo hili bwana nimelichukua na naenda kulitekeleza kama lilivyo. Ila tu niseme mwisho kwamba jamani, niko bado. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ambalo you think naweza kuwa na mchango, ninapatikana hapa hapa Dodoma na huko Mwanza nakoishi. Jamani, niwatakie kila la heri.